Ibadallah, enyi waja wa Allah, inna min suwari tamassuki bisunna, miongoni mwa sura za kushikamana na sunna, atamassuku bisalati kama salla nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ni kushikamana na swala kama alivyokuwa anaiswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa huwa qail, naye Mtume ndiye yule aliyesema, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama vile mnavyoniona mimi nikiwa na swali. Watamasuku aidan bilhijabi walifa walhaya, na kwa upande wa wanawake ni kushikamana na hijabu, kushikamana na jambo la kujizuia na maasi, kushikamana na haya. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema alhayau min aliman, haya ni katika imani. Muislamu unatakiwa uwe na haya. Wa aidan atamassuku bisidqi wal amana, Muislamu unatakiwa ushikamane na ukweli, ushikamane na amana, uwe ni mwaminifu. Wa birru lwalidain, na kuwatendea wema wazazi wawili. Wal ihsanu ila aljiran, na kuwafanyia ihsani majiran. Wal amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkar, na kuamrisha mema na kukataza maovu. Lidhan ayuha almuslimuna ibadallah, hivyo basi enyi Waislamu waja wa Allah tabaraka wa taala, utaona falaisa sunnatu madhahira faqat, sunna si muonekano wa nje peke yake, bal hiya aqidatun wa ibadatun wa akhlaqun wa muamalatun, bali sunna maana yake ni kushikamana na itikadi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na ibada kama alivyokuwa anafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kushikamana na adabu zilizokuwa mzuri, kuwa na tabia mzuri Muislamu, wa muamalat, pia miamala baina yako na Waislamu wenzako iwe ni miamala ya Kiislamu, na hiyo ndiyo maana ya sunna. Ayuha alahibba.